Mkasa huu wa kweli na wa kusisimua umeandikwa na mwandishi wetu Simba Mpole King, ambaye anapatikana kwa nambari za simu ni 0653410187 na kuleta kwako nami Depo Mtei. Karibu katika The Top Stories. Na kabla hatujaendelea, ni kukumbusha kidogo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Baada ya kustajabu ya Musa, hatimaye nikayaona ya Firauni. Kwa macho yangu niliona mtu anayekaribia kukata roho huku akitapatapa mikononi mwa waliombeba. Kisha akaletwa katika kijihema kile, wakamchinja. Baada ya hapo wakatengeneza nyama ndogo ndogo na kuziweka kwenye sinia tayari kwa kula. Baadhi ya wageni walipoona kitendo kile, walizimia, lakini mimi niliyatumbua macho yangu ili niweze kushuhudia maajabu ya ulimwengu huu. Walianza kula kwa kufakamia huku michirizi ya damu ikiwatoka kwenye kona za midomo yao. Nilitetemeka sana, mithili ya kifaranga kilichomwagiwa maji ya barafu. Wageni tukiambiwa haturuhusiwi kwa kuwa bado tulikuwa hatujaapishwa, hivyo hatukuweza kuila nyama ile. Tuliambiwa tutazame na kujifunza ili siku nyingine tujumuike na wenzetu kwa pamoja. Naam, sasa tuendelee na sehemu ya pili. Baada ya zoezi la kula nyama kukamilika, tulipanga mstari kuingia katika chumba kimoja kidogo. Kilikuwa ni chumba kilichotengenezwa kama hema. Nilijiuliza wakati tumepanga mstari kuingia, je, watu wote hawa tutaenea kwenye chumba hiki? Cha ajabu, watu walizidi kuingia ndani. Nilipofikiwa zamu yangu na mimi niliingia. Ala, kumbe nilishangaa baada ya kuona ngazi zilizoteremka kwenda chini, ambako kulikuwa na hall kubwa maalum kwa ibada za Kifrimason. Ndipo watu wote tukawa tayari ndani ya hall lile. Mbele yetu kulikuwa ameketi kiumbe wa ajabu ambaye walimuita Mtukufu Lucifer. Hakuwa na maumbile ya kawaida, alikuwa na kichwa kikubwa kama cha mbuzi, huku kiwiliwili chake ni cha binadamu. Hakika niliogopa sana. Mapigo ya moyo yalinienda kwa kasi isiyo ya kawaida, kwani toka nimezaliwa sijawahi kuona kiumbe cha ajabu kama kile. Watu wote walianza kukisujudia kiumbe kile. Hakika ilikuwa ni siku ya aina yake. Kiongozi mkuu aliyejulikana kwa jina la Grandmaster ndiye aliyeteuliwa kuapisha wageni katika hafla ile. Kiapo kilifanyika kama ifuatavyo. Kwanza, lazima unywe damu ya binadamu kwenye kikombe. Kisha uahidi kwa kinywa chako kwamba upo tayari kumtoa umpendaye kama sadaka kwa Lucifer, ndipo uweze kufanikiwa zaidi. Nilisisimka sana huku jasho likinitoka, kwa sababu mwanzo waliniambia hakuna kafara ya binadamu. Waliniambia kuwa kafara iliyohitajika ni ya mnyama, lakini kuhusu binadamu huo ni uvumi na wa watu wasioelewa. Na ndio kitu kilichonichochea kujiunga na chama chao hichi cha Freemason. Sasa iweje watake kafara ya binadamu? Nilijiuliza bila kupata jawabu sahihi. Kiongozi mkuu alitueleza hakuna mafanikio yanayokuja bila gharama. Usione mtu mafanikio ukadhani kayapata tu bila kugharamika. Watu wamemwaga damu za watu ndipo wakafanikiwa. Aliendelea kusema kwamba Mifano ya watu maarufu waliotoa kafara na wakafanikiwa. Mfano, Suge Knight alimtoa kafara Tupac. Kanye West alimtoa kafara mama yake. Michael Jackson alitolewa kafara na dokta wake. Jazzy alimtoa kafara mpwa wake, na msanii maarufu sana hapa Tanzania alimtoa kafara mtoto wake kwanza ambaye ndiye mwanaye wa kwanza katika uzao wake. Mbali na hayo, kiongozi yule alizidi kusema wapo wasanii maarufu waliotajirika kwa magari, majumba na mpaka wakampa zawadi Lucifer. Alisema kwamba msanii wa mziki wa miondoko ya kufoka hip hop kwa jina sitamtaja, amemjengea hekalu Lucifer na pia amemsifu hata katika nyimbo zake, akienda mbali na kusema mimi ndiye rafiki wa Lucifer. Na pia kuna sehemu kasema kwamba ukiona mambo hayaendi mtoe mtu kafara. Pia kiongozi huyu alisema ya kwamba katika kula kiapo hicho lazima uwe jasiri, kwa kuwa mtu mwenye mashaka hatumtaki. Mpenzi mtazamaji, hii ni story ya kusikitisha kidogo, na imani huyu msanii, huyu rapper anayezungumziwa hapa si mwingine atakuwa ni Nay wa Mitego, ndo mwenye nyimbo ambayo ina baadhi ya hii mistari inayosemea hapa. Kwanza, uwe msiri na usiwe mwenye kusema kila ukionacho. Endapo utakiuka hayo, utakuwa chakula cha joka mkubwa ambaye ndiye mtoto wa Lucifer. Hakika nilitetemeka sana nikisema nikatae na nikimbie. Nilihisi wangenimalizia mbali kusudi nisiende kutoa siri. Watu walianza kunywa damu huku wakila kiapo. Nilipofikiwa mimi nikanywa na kisha kula kiapo kwamba nitamtumikia mtukufu Lucifer kwa mawazo, maneno mpaka mwili pia. Basi zoezi likaishia hapo, kisha nikakabidhiwa milioni 20 kama kianzio cha maisha mapya. Tulishauriwa kuwa ili tufanane na wenzetu ni lazima eneo tunaloishi tuonyeshe tofauti na watu wengine, kama vile kujenga mjengo wa heshima, usafiri wa thamani, pia uvaaji nadhifu. Baada ya hapo niliporudi nyumbani huku nikiwa tayari nishaingiwa na roho ya kikatili bila hofu, nilimdanganya mama kwamba nimeshinda biko. Mama alifurahi sana na kuamini kwamba umaskini wetu kwa heri. Marafiki zangu Abedi Jumbe na Salim Kitoko alishangazwa na mabadiliko yangu hadi wakatamani niwafundishe namna ya kubeti ili washinde biko. Siri yangu nilijua peke yangu na hakuna aliyejua kuhusu mimi. Baada ya miezi miwili nilitengeneza heshima ya mtaa nitokapo, huku starehe zikizidi. Kila kukicha nilihudhuria vikao vya Freemason kama kawaida. Hakika nilitengeneza umaarufu kila kona. Ilikuwa ni kikao cha 6 cha Freemason 666 kilichofanyika Arusha mjini. Ndipo nilipopata taarifa kutoka kwa mtukufu Lucifer kwamba sasa nimeshakuwa mwenyeji, hivyo ni wakati wa kutoa kafara. Nilitakiwa kutoa kafara mama yangu mzazi. Oh. Mama kipenzi wa moyo wangu, hakika haikuniingia akilini hata kidogo. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia mkasa huu. Langu jina naitwa Depo Mtei, na kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe, gusa kengele hapo juu ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa tatu. Unapoingia basi utapata taarifa, na niseme weka comment kwa simulizi hii na mkasa huu wa kweli ambao umemtokea mwandishi wetu Simba Mpole. Niseme tu bye bye.